Na kuharibu. Mimi nilikuja ili wawe na uzima, tena wawe nao tele tele. Nataka kuachilia uzima huo katika madhabahu haya. Kabla ya dhambi kuingia, mapatano ya Adamu ilikuwa sababu, lakini wakati ilipoingia ndiyo huyo akapoteleana na Mungu. Naomba ya kwamba yale ambayo tunaenelewa tujue kuna adui ya mema yetu yote yaliyoko mbele zetu, lakini kulingana na neno hili tujue na tuamini, mwizi haji ama mwizi huwa anakuja. Namba moja ni kuiba, ile kitu ingine ni kuharibu, na ile kitu ingine anachinjana. But Bwana kwa sababu ako na nguvu na uweza, naomba Bwana akupongeleshe nguvu hizo na uweza huo katika jina la Yesu. Hebu inamisha tu uso wako, mshukuru tu Mungu kwa sababu ya ujumbe huo ambao tumeletewa na mtumishi wa Mungu, na ninajua ya kwamba kuna hali yenye ambayo Bwana anataka ufurahie. Wakati Adamu alipojitenga na Mungu akawa mbali, maisha yetu pia ikawa affected. But today tunakumbushwa hivi, Bwana Yesu amebeba uzima, amebeba amani, amebeba baraka, na hivyo katika jina la Yesu kuna baraka Bwana anatupokelesha. Bwana Yesu, nanena baraka juu ya mama huyu, nanena baraka juu ya baba huyu, nanena baraka juu ya vijana wetu wa kike na wa kiume. Bila shaka kabla ya dhambi watu wako Jehova walifurahia kupatana nawe, lakini kwa kushukuru kwa ujumbe huu ambaye tumeletewa ya kwamba there is a great hope. Hata kama mambo ya wengi, mambo yetu imeharibika, Baba, kungali kuna tumaini kuu. Nanene na maisha, nanene ya maisha ya kila mmoja aliyehudhuria ibada hii ya pili. Neema yako, utukufu wako, kibali chako kiandamane na yeye. Na kubariki niko kwa madhabahu haya. Bariki afya yao walio wagonjwa, Bwana awape uponyaji. Wale wameinama, Bwana awasimamishe mara tena. Wale wamekosa tumaini, na ikisha tumaini kuu ndani mwako, funa makubwa katika jina lako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu awabariki sana. Nataka nimuone mwenye kutuletea.